Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Tumefuatilia hotuba ya Mheshimiwa WAZIRI wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Ulega, lakini ametaja kwamba kwenye upande wa uzalishaji wa ufugaji wa samaki kuna kikundi kiko Ukerewe na ambacho kinajihusisha na kwanza ufugaji wa samaki kwa maana ya kutengeneza mazalia, lakini vile vile na kuzalisha samaki, na yeye ndio kiongozi wake. Sasa nikataka nipate angalau kwa ufafanuzi kidogo kuhusiana na kikundi hiki, waziri, namna kilivyoanza na mpaka sasa mafanikio yako vipi?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kikundi kilichotajwa na Mheshimiwa WAZIRI bungeni ni kikundi cha Bukasiga. Ni kikundi cha ushirika kinachojumuisha muungano wa vikundi vya ushirika kutoka visiwa vinavyounda kata ya Ilangala kwenye kisiwa cha Ukerewe. Kikundi hiki kimsingi mpaka muda huu bado hawajaanza kutengeneza, hawajaanza kuzalisha samaki, ila ni kikundi cha ushirika kinachojihusisha na uvuvi ambao tokea awali kupitia uvuvi walipata mkopo. Kwanza kabla ya mkopo, mapema waliomba tuwasaidie kupata vitendea kazi. Mwaka 2019 nashukuru serikali kupitia Wizara ya Uvuvi ikatusaidia engine boat, engine ile kwa ajili ya kufanyia shughuli za uvuvi. Tukawapelekea, wakaendelea kufanya kazi zao, lakini baadaye wakaomba mkopo kutoka Benki ya Wakulima. Kupitia Benki ya Wakulima wakapata mkopo wa zaidi ya milioni 100. Kupitia mkopo ule wakatengeneza mtambo wa kutengeneza barafu, lakini vile vile mtambo mwingine kwa ajili ya kukausha samaki aina ya dagaa. Kwa hiyo mpaka hivi tunavyoongea, mtambo wao kutengeneza barafu unaendelea kufanya kazi. Kulikuwa na changamoto kwenye mtambo ule wa kukausha dagaa kwa sababu watengenezaji wa mtambo ule ilikuwa ni chama cha ushirika cha Sugeko kinachoundwa na wahitimu wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha SUA. Kwa hiyo bado kuna shughuli zinaendelea. Siku chache zilizopita tulifanya mazungumzo na hao Sugeko ili kuondoa changamoto zinazofanya mtambo ule usifanye kazi, na katika makubaliano tuliyoyafanya na kikundi cha Sugeko pamoja na Bukasiga wakasainiana makubaliano kwamba Sugeko watauendesha mtambo ule kwa kipindi hiki, wakati huo wakiwashirikisha Bukasiga kuona namna gani ya kutengeneza mtambo ule mpaka pale deni lile la pesa walizokopa kutoka Benki ya Wakulima litakapoisha, alafu sasa tutaangalia namna ya kuendelea na mtambo ule. Lakini nashukuru serikali kupitia kikundi hiki cha Bukasiga vile vile na vikundi vingine vya ushirika wilayani Ukerewe. Tuliomba serikali kupitia pesa ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa kupitia Wizara ya Mifugo kwa ajili ya kutoa mikopo kwa ajili ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Kwetu Ukerewe zaidi ya vikundi 7 na watu binafsi zaidi ya 8 wamenufaika na mkopo huo ambao jumla ni bilioni 20. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hiyo. Kwa hiyo Bukasiga ni moja kati ya vyama vya ushirika vilivyonufaika na mkopo huu wa bilioni 20 kwa ajili, sio kwamba wamepata bilioni 20 yote, hapana, ni wamepata milioni 100 na kitu kama walivyopata vikundi vingine, ili waanze sasa kufanya shughuli hiyo ya uvuvi, ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Watapata huo mkopo pamoja na boti ili kuendeleza shughuli zao. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Waziri amekitaja bungeni kwa sababu ni moja kati ya vikundi vya ushirika vinavyofanya vizuri sana na ni kikundi cha mfano ambacho vikundi vingine wanapaswa kujifunza kutoka kwenye kikundi kile kilichoko jimboni kwangu, jimbo la Ukerewe.
Na kwa sababu leo ni Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini pia hili ndio eneo lako kwamba asilimia kama 95 ya wakazi wa Ukerewe ni wana shughuli za uvuvi, lakini pia hasa hawa wavuvi wadogo wadogo. Najua unaweza kuchanganya bunge, lakini mazingira ya uvuvi yakoje sasa kwa hawa vijana ambao wana kama sehemu ya ajira kwa upande wa jimbo la Ukerewe ambao lina visiwa vingi sana?
Ya, ni kweli kama ulivyosema Ukerewe ni visiwa na kwa ujumla wake kama wilaya inaundwa na visiwa karibu 38. Na shughuli kubwa ya kiuchumi kwa wakazi wa Ukerewe ni uvuvi. Lakini changamoto kubwa ambayo imekuwa inawakumba wavuvi wetu ni ukosefu wa zana bora za uvuvi. Sasa matokeo yake wamekuwa wanaishia kufanya uvuvi haramu kwa kutumia makokoro na zana nyingine ambazo si halali. Kwa hiyo wito wangu ni kuiomba serikali. Ni bahati njema kwamba Wizara ya Mifugo inafanya vizuri na inaendelea kufuatilia jambo hili kuhakikisha kwamba zana bora zinapatikana, lakini ni muhimu sana kuwasaidia vijana wetu kwa sababu ni kundi kubwa ambalo kwenye eneo kama Ukerewe chanzo cha uzalishaji kiuchumi kinategemea uvuvi. Kwa hiyo ni muhimu serikali kuliangalia hili, lakini na kuwezesha vijana wetu kwa zana za kisasa, kwa mikopo isiyo na masharti magumu, ili waweze kufanya uvuvi wa kisasa, waondokane na uvuvi usioendelevu, jambo ambalo litaimarisha kwanza maendeleo ya samaki kwenye ziwa letu, lakini vile vile kuimarisha hali ya uchumi wa wananchi wetu, hasa lika la kati, lika la vijana ambalo ni kundi kubwa ambalo halina ajira zilizo rasmi, linategemea sekta hii kwa ajili ya kujiajiri, lakini na kutengeneza mzunguko wa kiuchumi.
Na mwisho kabisa, kwenye hamasa yako ikoje sasa kwa wananchi wa Ukerewe kuhusiana na aina hii ya ufugaji wa samaki, kwa maana ya kufuga samaki katika maeneo ya nyumbani tofauti na kuvua ziwani?
Ya, mimi wito wangu ni kutumia fursa hii, maadam serikali tayari imekwisha anza kutoa mikopo, wananchi kama ambavyo nimekuwa ninahamasisha kwenye mikutano yangu ya hadhara, wajitokeze, wajiunge kwenye vikundi vya ushirika ili tupate fursa sasa ya kuwaunganisha na mifumo inayoweza kutoa mikopo hii, waweze kupata mikopo hii, wafanye uvuvi endelevu, uvuvi wa kisasa, jambo ambalo litawaimarisha kiuchumi, lakini litaimarisha uchumi wa wilaya yetu ya Ukerewe vile vile.
Asante sana, asante.
Nashukuru sana.